Katika biashara hizi, ndugu zangu, lazima kila mmoja ibebe dhamana ya kwamba yeye kutoka nyumbani kwake ndiye aliyekuja kuamua kufanya biashara. Unapokutana na ugumu wa aina yoyote kibiashara, mamlaka zinazohusika na masuala hayo zipo. Wewe mmoja mmoja unasimama, unajiuliza, unatatua tatizo lako, unaendelea na kazi zako.
Walileta barua hawa, imekosewa. Ile barua ni cut and paste. Imeandikwa kwamba Kavishe hajasajiliwa VAT. Sasa nashangaa huyu mzee kwa umri wake anakuja hapa, kwanza anasema waliokubali ni wachache. Lakini kama ulikataa pale.
Anasema hakuna kabisa aliyekubali.
Lakini mimi mbele yako naona kama wewe ndio kama jaji mkuu. Nilikuwa naomba huruma yako, uwape hamasa kina mama na sisi bodaboda, kwa sababu tumeachana na habari za wizi, uvutaji madawa, kila kitu.
Kwa hiyo kabla hujafunga kitu chochote, uwe pia unatafakari. Huyu bwana nani hapa amezungumza kwamba mimi ni mtu wa bodaboda, nafaidika, nafaidikaje? Nitabeba mizigo, nitafanya nini, nitafanya nini? Ukifunga hapa kwenye huo mnyororo wa kibiashara, wapo wengi wanaoathirika. Sasa na wewe hiyo hiyo dhambi huwa pia inarudi kwenye mgongo. Unakwenda moja kwa moja hospitali, unataka damu sio ziongezwe, umebakiza saa moja kufa, daktari anakuambia bwana, mimi kiukweli leo wamenivuruga sana, mimi siwezi kufanya kazi. Na mimi mwenyewe nafanya kama yule wa Manzese. Alafu bahati nzuri kumbe ni wewe mwenyewe.
Jamani, nadhani unamsikia mkuu wa mkoa, kwa miaka miwili.
Sio miaka miwili, nimesema huo ni mfano.
Si ndio maana nasema, yaani nasema ule mfano kwamba kwa miaka miwili au mwaka mmoja ukiwa mfanya biashara, ukiwa unadaiwa milioni 20, ukiigawa ndani ya miaka miwili, siku 366 mara mbili, ina maana kama 720 na ina maana una uwezo wa kulimaliza deni ya milioni 27.
Huo mfano. Mara mbili.
Lakini asilimia 25 nilifikiria hapa mtu kila mwezi apeleke asilimia 25.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana, haiko hivyo.
Aha, basi kama ndo hivyo, na kuomba bwana mkuu wa mkoa ufanye huruma zako.
Mmoja mmoja anayekuja ahudumiwe. Na mimi kama mkuu wa mkoa natoa tamko la dharura. Kisihudumiwe kikundi. Ahudumiwe mmoja mmoja. Wanaotaka kuja katika kikundi, sheria ifuate mkondo wake. Kwa sababu sasa tutakuwa tunarudi kule kule tena nyuma. Kila mmoja kwa miguu miwili aliyoumbwa pale ahudumiwe. Wanaotaka kama kikundi walete leseni ya biashara ya kikundi ili wahudumiwe kama kikundi cha biashara moja. Ila anayekuja moja moja ahudumiwe. Busara iwe kwa mtu moja moja kuhudumiwa, mmalize tatizo. Lakini kama kikundi, mimi kama mkuu wa mkoa nitahitimisha kwamba sio biashara bali ni harakati.